Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mambo yanazidi kuchemka pale ground, na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani, kiongozi ambaye yuko na wasiwasi ni Rais William Samoei Ruto. Kwa kweli ataweza kumdhibiti former deputy president, atawezana na kumdhibiti Edwin Sifuna na movement ya Linda Mwananchi. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto, viongozi wa UDA na vile ambavyo chama cha UDA kinaendelea kukataliwa pale ground, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, William Samoei Ruto pamoja na ODM wanaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba wanafanya coalition, na tunapozungumza sasa hivi tayari wako kule Naivasha ambako wamekubaliana ya kwamba watafanya coalition, watafanya kazi kwa pamoja kwenye huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Lakini je, haya yote ambayo yanafanywa kweli yatakuja kumsaidia William Samoei Ruto kupata kura? Kwa sababu ground ndio unasema, na unaona hii ODM ambayo imefanya coalition sasa hivi, ukiangalia ile support ambayo imebaki nayo ni kidogo sana. Support kubwa ilienda na Edwin Sifuna. UDA yenyewe, watazamaji wangu, huwezi ilinganisha na vile ambavyo ilikuwa 2022. Sasa hivi support ya UDA inaenda ikididimia, na kama kuna viongozi ambao wapo taabani ni viongozi ambao watakuwa wanasimama na UDA, kwa sababu kama kuna chama ambacho kinazidi kuchukiwa kila uchao na wananchi ni chama cha UDA. Wakati Edwin Sifuna alikuwa kwenye ziara zake za Linda Mwananchi Rallies kule upande wa Kakamega, kuna hii video ambayo ilionekana wananchi wanararua billboard za William Samoei Ruto ama kiongozi yoyote ambaye anagombania kiti chini ya UDA. Billboard zikararuriwa, zikachomwa na UDA ikakataliwa kabisa. Hebu niambie watazamaji wangu, ile hasira ambayo iko na hawa wananchi, kweli unaona watamchagua tena William Samoei Ruto? Kwa sababu 2022 kwa kweli mambo yalikuwa sawa, wananchi walimkubali wakasema William Samoei Ruto tosha, lakini unaona sasa hivi ni huyo huyo William Samoei Ruto wanasema must go, wanamwambia ya kwamba atakuwa one term president. Wewe kweli mtazamaji wangu unaona ni wapi hii Kenya yote sasa hivi? Kwa sababu hata kule Bonde la Ufa ni one term, ukienda Luo Nyanza ni one term, Mulembe Nation one term, Central ni one term, ukienda Eastern, North Eastern wimbo ni ule ule, ni one term, ukienda Coastal Region ni one term. Unaona kweli kipindi hiki ni wapi ambapo William Samoei Ruto atakimbia aweze kupata usaidizi? Kwa sababu ule usaidizi wa Mlima Kenya ambao aliupata 2022, kipindi hiki sidhani kama ataweza kupata nusu ya huo usaidizi, na maana ya kwamba William Samoei Ruto huenda hatopata nusu ya zile kura ambazo alizipata kutoka Mlima Kenya kwenye huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Ni eneo ambalo lilimsaidia kwa pakubwa, lakini kutokana na usaliti ambao aliwafanyia watu wa Mlima Kenya, sasa unaona mambo kwa ground yameharibika kabisa. DCP imekuja ime take over Mlima Kenya. Rigathi Gachagua yeye ndio amekuwa kingpin, yeye sio kingpin wa Mlima Kenya peke yake. Unaona maeneo mengine vile ambavyo DCP inazidi kuwa tishio kwa vyama vingine. ODM sasa hivi imebaki jina na sijui kama kweli ndio itakuja kumkomboa William Samoei Ruto. Do they have the numbers? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kuhusiana na mipango ambayo anaendelea kuifanya na broad based parties tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ili kuhakikisha kwamba wameweza kubahatika na kupata muhula mwingine, lakini ni kibarua, sio rahisi watazamaji wangu. Huu uchaguzi wa 2027 utakuwa ni mtihani mkubwa wa William Samoei Ruto kwa sababu kupata nafasi ya pili ni lazima akuwe ametia bidii zaidi aweze kurudisha imani yake kwa wananchi. Na kurudisha imani yake kwa wananchi atafanya vipi? Wewe mtazamaji wangu unaona ni lipi ambalo William Samoei Ruto anaweza kulifanya sasa hivi wananchi wahisi kweli huyu ni kiongozi ambaye anastahili kututawala kwa miaka mingine mitano? Ni kutimiza ahadi zake, ni kupinga mambo ambayo alikuwa amesema hayatofanyika ndani ya serikali yake, ni kulainisha mambo ya elimu, mambo ya afya, ni kulainisha mambo ya corruption, ni kutafutia vijana kazi, ni kuteremsha gharama ya maisha. Ama unaona ni lipi ambalo William Samoei Ruto anafaa kulifanya sasa hivi ili aweze kupata support kama ile ambayo aliipata pale mwaka wa 2022? Na endapo atafanya hivyo, wananchi watamsamehea yale makosa ambayo ameweza kuwafanyia kwa hiyo miaka yake mitano ya kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla sijakuwekea huu ujumbe kutoka kule upande wa Naivasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
As ODM, we were more used to the streets where those people want to go. We knew how to carry the sufurias better than them. But now, we want to now have an opportunity. There's no party in this country which is formed to be in the opposition. All political parties are formed to be in what? Power. And therefore, our party, ODM, is fighting and is not going to move out. I don't understand the logic of my governor in Siaya, who says he is in a broad-based government, he is in government, and he is going out of government so that he comes back to government. I don't understand. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
Yeah. Your Excellency, I'm requesting we remain seated, please. Please, let's maintain our sitting positions kindly.
Okay? That is the power man himself. So thank you very much, ladies and gentlemen. I guess we are going to break for a few minutes and then we will have dinner at 7. We have arranged to have dinner at 7 so that we can continue the conversation at the dinner tables. Thank you very much, and we wish everybody the very best. And I just want to assure the nation that, okay, the numbers, somebody give me the numbers. Somebody wants me. I just want to assure the nation this, that next year, by God's grace, this country is going to have a peaceful election.
Na mtazamaji, kwa sasa hivi hauwezi ukajua kile ambacho ODM wanakipanga, hauwezi ukajua viongozi wa ODM wanapanga nini, kwa sababu sasa hivi wako ndani ya broad based government. Lakini wakati mambo yataanza kuvunjwa pale 2027 kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, sasa hapo ndio tutajua mbivu na mbichi. Je, hawa wabunge wa ODM, hawa magavana wa ODM, hawa maseneta wa ODM ambao bado wako ndani ya broad based government wataendelea kukaa hapo? Na wakiendelea kukaa hapo kweli watakuwa re-elected? Kwa sababu kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na broad based government, kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na UDA, tunajua yale masaibu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo pale ground, yale masaibu na changamoto ambazo William Samoei Ruto alikuwa anazipitia ndizo hizo hizo changamoto ambazo zimeingia ndani ya ODM, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumeshuhudia viongozi wakikuwa heckled, tumeshuhudia fujo na ghasia kwenye mikutano za UDA, tumeona wananchi wanatoka kwenye mikutano za UDA, kwenye mikutano za ODM wakati wa bunge ama viongozi wa ODM wanazungumza. Ni mambo ya aibu ambayo yanashuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM, kwa sababu wanajua walisaliti ground ambayo imesimama nayo for 20 years. Ni jambo ambalo watazamaji wangu hata hawa viongozi hawajivunii kabisa, kwa sababu hebu imagine hii ODM imetengenezwa na hawa supporters, sasa hivi hawapo tena. Wanaona hii ODM ni kama ilienda na baba Raila Amolo Odinga, na yule ambaye tunaona anaweza kuwa na mwelekeo kama wa baba sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Hii broad based government, watazamaji wangu, ilileta madhara mengi kwenye upande wa ODM kuliko manufaa ambayo hii ODM inaleta ndani ya serikali, kwa sababu unaona sasa hivi baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia ni ODM ndio imepasuka mara mbili, na bado huenda tunapoelekea pale mwaka wa 2027 itaendelea kupasuka zaidi. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Mnaona kweli 2027 William Samoei Ruto ako na uwezo wa kushinda kina Rigathi Gachagua, ako na uwezo wa kumdhibiti Sifuna pamoja na Kalonzo Musyoka na kupata muhula wa pili, ama 2027 Kenya itafanya historia kwa kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Wewe mtazamaji wangu, sijui msimamo wako ni upi, kwa sababu uchaguzi umebakia mwaka moja sasa hivi. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe kama hii mwaka wa 2027 ndio tutakuwa tuna Uchaguzi mkubwa hapa nchini Kenya, umeanza kufanya maamuzi ama bado, kuanzia kwa MCA mpaka kwa president? Lakini kikubwa sasa hivi tunazungumzia rais. Je, utamchagua William Samoei Ruto tena ama utachagua kiongozi kutoka kwenye upande wa the United Opposition? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.